Haya, inshallah. Haya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
Sasa.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومعلمنا محمد ونصح الأمة وكشف الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين. فجزاه الله ما جزى نبيا أمته ورسولا قومه، وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، إلى آخر السورة. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukrani kwa Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kwamba ametuendaenda kutoka Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya 20, ima na nne ama na tano. Haya ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, kwani kuna wengi ambao kwamba tumeanza nao katika Ramadhani ya kwanza, lakini kwa sasa tunavyozungumza hawako katika mgongo wa ardhi. Wengine wamepatwa na maradhi, wengine wamepatwa na dharura ambazo kwamba haziepukiki, hawako pamoja na sisi katika kutekeleza ibada hii tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapaswa kumrejeshea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala shukrani. Kwa uchache kabisa tusemeni alhamdulillah, na kwa wingi tujaribuni kuhuisha yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekwenda kutufundisha, Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kutufaradhia. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaingia katika maudhui ambayo kwamba tumepanga kuyazungumza, kwanza kabisa tuwaombeeni dua wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaonja kwa maradhi, Mwenyezi Mungu awape afya. Wale ambao kwamba wametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awarahamu, na wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao, na wale ambao kwamba hatujaondoka katika mgongo wa ardhi kama huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituondoe isipokuwa atunalie katika Suratul Fajr, aya za mwisho mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na watu kama hawa wenye sifa ya imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala asituondoe katika mgongo wa ardhi kama isipokuwa awe ameturidhia matendo yetu ambayo kwamba yana nuksani, lakini Allah Ndugu zangu katika imani, tutaingia katika 10 miongoni mwa makumi bora ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. 10 ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aligura nyumba. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aligura dunia, aliwagura watu wake. Mmoja miongoni mwa watu wenye hikma alionekana akilia na kuyasema maneno madogo ambayo kwamba tukijiweka ndani ya maneno kama haya, tukijifunza maneno kama haya yakaishi katika maisha yetu ndani ya masiku yaliyobakia, basi wallahi hakuna siku ambayo kwamba itapita mwanadamu ashindwe kulitoa chozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwamba laqad rahila Ramadhan, hakika Ramadhani imeshachukua virago vyake, imeshatoa masomba kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii Ramadhani tayari ishakusanya yale mazuri yake na mabaya ambayo kwamba mwanadamu amekwenda kuyatenda. Na mafuhumu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba kabla hakujaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huandika ile orodha kamili ya wale ambao kwamba wataondoka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani Ramadhani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaeka orodha ya viumbe ambao kwamba hata ile sita ambayo kwamba baada ya Ramadhani watu wanaifunga tayari, hawa washaeka orodha kwamba hawatoishi tena katika mgongo wa ardhi, wataondoka na watagura wakaende kwenda kuishi maisha ya barzakh, maisha ya akhira. Basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ametuandika katika gurupu kama hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie hii Ramadhani iwe ndio Ramadhani ambayo kwamba itatufanya sisi kuokoka na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu al-umuru kulluha biyadillah, umri wetu sote uko katika qadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye kwamba amemiliki umri wake kwamba mimi nataka niondoke katika huu ulimwengu hali ya kuwa nimekamilisha kila kitu ambacho kwamba nakihitaji katika ulimwengu. Ibrahim ni miongoni mwa vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim alipewa nafasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alitumwa Malakul Maut, kaambiwa nenda kwa rafiki yangu, kwa sababu Ibrahim kana Khalilullah. Ibrahim alikuwa ni rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malakul Maut kama yule alipotumwa kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam, alimwambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ofa ya kutaka wewe uishi maisha ambayo kwamba umri unaotaka wewe, umri unaohitaji wewe. Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa sababu hii hadithi imepokelewa na baadhi ya wapokezi ambao kwamba ni mbali mbali. Nasemekana kulikuwa na farasi mbele yake, akapiga kofi katika yule farasi, kamwambia Malakul Maut ya kwamba kofi kama hili, kila nyoya ambayo kwamba itaganda katika mkono wangu, kila nyoya, si mwaka mmoja, kila nyoya iwe nitaishi takriban miaka 5. Sasa alipiga kofi. Baada ya kupiga kofi zile nyoya akazihesabu Malakul Maut. Karejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambia ya Rabbi, rafiki yako amenipa umri. Mwambia hakuna shida, Namna utakavyokuwa mrefu mchana, lakini lazima usiku utaingia. Na namna utakavyokuwa mrefu miaka ya mtu, lakini iko siku ataingia wapi? Kaburini. Akaishi miaka aliyotaka Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sasa ile miaka imeisha, akamwona malakul maut, akamuuliza ya kwamba je, umekuja kunitembelea tu kunipigisha salamu ama umekuja miaka yangu imeisha? Akamwambia miaka yako imeisha, sasa unataka kurudi kwa Allah. Ibrahim akashtuka, kwa sababu ndugu katika imani, hakuna kiumbe ambaye kwamba anahimili kwamba aache maisha yake ambayo kwamba ameyazoea, aondoke aende akaishi maisha mapya ambayo kwamba hayatambui. Ibrahim akamwambia, mbona haraka hivi? Hebu rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamuulize hii miaka hawezi kuniongezea angalau kidogo. Malakul Maut alipofika akamwambia, nenda kamuulize, kwani yaogopa kukutana na rafiki yake huyu? Mimi ni rafiki yake, vipi sasa anaogopa kukutana na rafiki yake? Lakini ndugu katika imani, Ibrahim haogopi kukutana na rafiki yake, anaogopa nini? Sakaratul maut, anaogopa lile zaazaa la mauti. Ibrahimu alipokuja akaulizwa, je, Allah subhanahu wa ta'ala yakuulize, waogopa kukutana na yeye wakati nyinyi ni marafiki? Aliposikia jambo kama hilo la kwamba yeye ni rafiki wa Allah, akamwambia malakul maut, tekeleza ulichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu katika imani, namna tutakavyoishi hatuna budi tutaondoka katika mgongo wa ardhi kama huo. Almautu ka'sun wa kullu nasun, mauti ni glasi ama ni kitu cha kuonjwa, na kila mmoja atakwenda kukionja, kila mmoja atakwenda kunywa kutokamana na glasi kama hiyo. Na kilipokuwa kizito kifo, Allah subhanahu wa ta'ala hakuingia moja kwa moja akasema nyote mtakufa, sema nyote mtaonja. Kila kinachoonja ina maana ima kina utamu ama kina uchungu. Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Wale mabinti kule nyumbani ama mama zetu wanapopika, kabla hawajaleta kwenye meza, lazima wale wataonja kile chakula, kwa sababu kuna wakati kile chakula ima kinakuwa na uchungu sana, kinakuwa kimeingia chumvi nyingi, ama kinakuwa kitamu. Sasa kikiwa kichungu hawakileti kwenye meza, kikiwa kimezidi chumvi zaidi hawakileti kwenye meza, lakini kikiwa utamu kinaletwa kwenye meza. Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Sasa ndugu katika imani, anasema kwamba lakad rahila Ramadhan, hakika Ramadhani ishakusanya yale mazuri yake na mabaya yake. Nashala lirajulin Ramadhani, lakini huyu mwanachuoni aliposikia bwana mkubwa kama huyu anasema ya kwamba hakika imekusanya Ramadhani, alafu kana yabki bukaan kathira, alikuwa akionekana analia kilio kikubwa. Yule mwanachuoni akamwambia, usijali wala usilalamike, kwa sababu Ramadhani imekusanya mambo yake, inarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kuwabainisha watakaoingia motoni na peponi. Usilie kwa jambo hilo, lakini lia kwa sababu Ramadhani sayaudu. Hii Ramadhani hii imeondoka, lakini itarudi. Lia kwa jambo moja, hilo ndio swali ambalo kwamba tunafaa kujiuliza. Ni Ramadhani ngapi ambazo kwamba zimetupita? Ni Ramadhani ngapi ambazo kwamba zimetukujia? Lakini sio kila Ramadhani itakuja wewe ukiwa katika mgongo wa ardhi. Lia si kwa sababu inaondoka Ramadhani. Lia ukijiuliza, je, Ramadhani inaokuja itakupata? Ni wangapi ambao kwamba tulikuwa tukiswali nao Ramadhani iliyopita, tumefunga nao, Tumecheka nao, tumeishi nao katika manyumba, lakini wako wapi leo? Kama walivyogura katika mgongo wa ardhi wakaenda akhera, kadhalika sisi pia uwezekano huo kutoipata Ramadhani inayokuja upo. Kwa tufanye haya masiku ambayo kwamba yamebakia, tufunge mfungo ambao kwamba ni muwadaa, mfungo ambao kwamba hatutoipata tena Ramadhani. Tuswali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, kana kwamba hatutopata tena Ramadhani nyingine, ili tupate fursa ya kuswali. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi anasema, idha dakhala ushru akhiri min Ramadhan kana yumni lailatahu, kana yuhyi lailatahu wa yuqdiru ahlahu wa shadda mizarahu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lilipokuwa likiingia kumi la mwisho la Ramadhani, Ramadhani yote Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifungia nyumbani kwake kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka ya 20. Lakini linapoingia lile kumi la mwisho la Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yuhyi lailatahu, alikuwa akiuisha usiku wake, kama vile ambavyo kwamba sisi usiku twalala, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ndio yuamka usiku. Maisha yake yote ya kumi la mwisho alikuwa akiishi ndani ya msikiti Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila wakati alikuwa akifanya adhkari ndani ya msikiti. Akiacha adhkar anafanya sunna, akiacha sunna analeta, anasoma Qur'anul Karim, anaswali. Yani hakuna sekunde ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiipoteza bure bure katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ndani ya kumi kama hili anajua kwamba kuna siku bora miongoni mwa siku ambazo kwamba mwanadamu akidiriki kuipata siku kama hii minal faizina. Sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kila kitu amekiumba, lakini kina kibora chake. Sisi sote wanadamu ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bora zaidi ya wanadamu ni Nabii Adam alayhi salatu wassalam, na mitume wote ni bora, lakini mtume bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii miezi yote ni bora, lakini miezi bora zaidi ni miezi mitatu ambayo kwamba ni miezi mitukufu: Rajab, Shaaban na Ramadhani. Lakini miezi mitukufu zaidi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, haya yote makumi, kumi la kwanza ni bora, kumi la pili ni bora, lakini kumi bora zaidi ni kumi la mwisho ambao kwamba ni kumi la itqum minan nar, kuwekwa mbali na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waonaje wewe umefaulu katika ulimwengu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandika miongoni mwa watu ambao kwamba wamewekwa mbali na moto. Mwenyezi Mungu atujalie kutokamana na kundi kama hilo. Mwenyezi Mungu atujalie kumi la kuachwa mbali na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu moto huo una sifa moja, una sifa ya ghadhab. Moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una hasira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapowamimina viumbe wake ambao kwamba walikwenda kumsahau Allah Tabaraka wa Taala katika ulimwengu kama huu, moto utaulizwa, je, tukuongezee chakula chako? Moto utamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahal min mazid, je, kuna ziada? Kama wewe uende harusini upewe sahani ya pilau ama biriani, ukishamaliza yule mwandazi sasa anauliza, je, tukuongeze? Kwa sababu tumbo bado walihisi lina nafasi, utauliza kuna ziada? Ndio moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakapomiminiwa wale viumbe ambao kwamba walikuwa wakaidi na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utawatafuna na hasira. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawauliza, Utaulizwa moto na Allah, je, nikuongeze? Haujashiba? Moto utamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahal min mazid, je, kuna ziada? Kama kuna watu bado ambao kwamba walikuwa wanakukaidi, ya Rabbi niongezee. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiuhuisha usiku wake, wayukidu ahlahu, na alikuwa akiwaamsha watu wake wa nyumbani, sababu mwanadamu huwa yajiangalia nafsi yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashabainisha, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na waokoeni watu wa nyumbani kwenu, waokoeni jamaa zenu, kwa sababu mwanadamu siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapomhesabu aone hesabu yake imemwelekeza peponi, atamwambia ingia peponi pamoja na wale ambao kwamba wametangulia. Wale familia watakuja kumwambia, ya Rabbi, huyu namuingiza peponi, lakini ilikuwa katika dunia, katika ulimwengu, huyu ndo alikuwa kiongozi wetu, alikuwa akituruka akienda kusali, mkewe anamwambia yaniruka kitandani yuenda kusali, ameniacha nimeswali. Akija hataki kujua nimeswali wala sijaswali. Watoto watamwambia, ya Rabbi, sisi tulikuwa tukiangalia TV, tukiangalia katuni, huyu baba alikuwa akitoka na kanzu yake kushaadhiniwa, yuenda kuswali, hatuamrishi. Basi ya Rabbi, kama huyu ndo alikuwa kiongozi wetu, umemhukumu kuingia peponi, basi sisi pia tunafata kwa sababu huyu ndio kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukubali, atasema hapana, lazima nipige hesabu. Hamwezi kuingia peponi pamoja na wale ambao kwamba waliipa nyongo dunia, waliipa talaka dunia. Lazima tupige hesabu. Zitachukuliwa thawabu za yule baba zigawanyiziwe familia, ataganyizwa mke, ataganyizwa watoto. Thawabu zikishaisha, yanachukuliwa yale madhambi ya wale watu wake, sasa anaekelewa yeye. Thawabu zikiisha ama madhambi yakiisha, akionekaniwa bado ana mirundo ya madhambi, ataambiwa aingia motoni, hawa watu wako watangulie peponi. Kwa hiyo jambo ambalo kwamba tuhusiane, ndugu katika imani, hasa kuhusiana na mambo ya familia. Tunaweza tukawa tunafunga alhamdulillah, tunaweza tukawa tunatoa sadaka alhamdulillah, tunaswali, tunafanya kila ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye, lakini kuna kitu tunakisahau. Familia iko juu ya shingo yako, itakwenda kukuhukumu wewe. Basi wewe ili kutoa lawama, kisha fikia wakati wa kuswali, mke wangu swali, watoto wangu twendeni tukaswali, tayari ile ushafikisha. Si lazima uvutane nao mashati, kwa sababu kuna baadhi ya watoto wengine wanaweza wakakujibu hata wakakusukumana na wewe. Wewe swala swala tu, kuna mtu ulimuona ameenda huko akhera kwamba ameswali amefaulu? Nenda ukaswali wewe ufaulu wewe, kwa sababu hata miongoni mwa watu ambao kwamba walikwenda kuadhibiwa ni watoto wa mitume, ni wakeze mitume, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mifano kama hii ametuwekea. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru mraata Nuhin wa mraata Lut. Hawa ni manabii, ni mitume hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nini inapigwa mfano ya wake zao wamekwenda kuwakufuru, wamekwenda kwenda kinyume na dawa ambayo kwamba Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma nayo? Ni kwa sababu ya kwamba si kila ambaye kwamba atakaa karibu na mtu mwema atakuwa mwema. Wewe jambo lako ni kufikisha tu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kila wakati alikuwa akiwapitia watu wawili ambao kwamba walikuwa ni kibaru Quraish, alikuwa akishika tama na machozi yanamwagika. Alikuwa akimtakia Mungu, ya Rabbi, kwa nini huwaongozi hawa ambao kwamba alikuwa anakusudia ni watu wawili, Umar bin al-Khattab na Abu Jahal. Na sana sana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitaka Abu Jahal asilimu, Kwa sababu Abu Jahal kabla ya kuitwa Abu Jahal alikuwa akiitwa Abul Hakam, alikuwa akisikilizwa katika mji wa Madina, mji wa Maka, alikuwa akisikilizwa, yani kila anachokisema ilikuwa ni amri kwake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatamani huyu akisilimu, mimi dawa yangu itakuwa ina usahali angalau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Ewe Mtume, wewe huna uwezo wa kumuongoza umpendaye, huna uwezo huo, wewe kwako ni kufikisha tu, balighni walau biaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa maneno kama haya akawafundisha masahaba wake, akawaambia balighani walau biaya, mfikilizisheni japo ni aya moja tu. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba wamepotea, lakini hawakutaka kupotea, wanataka tu indhar, kuhofishwa. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba ukiwaona mtu hujawahi kusikia pasta amesilimu, wengi wanasilimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu wamekosa muongozo. Wakipata ule muongozo wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utamuona mtu ambaye kwamba amebobea katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumbe sababu ni ndogo tu, amekosa mtu kwenda kumwambia ya kwamba hii njia unayofuata haistahiki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia inayostahiki ni hii. Wayukidu ahlahu, na alikuwa akiwaamsha watu wake wa nyumbani. Wayashuddu mizarahu, na alikuwa akikikaza kikoi chake kwa sababu ya ibada. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ramadhani nzima alikuwa akimwabudu Allah, lakini alionekana wa ajabu sana katika kumi la mwisho. Alionekana kila wakati yeye yuko katika ibada, usingizi ameweka kando, anajua kwamba kuna usingizi wa milele ambao kwamba ni usingizi wa kaburini. Leo ndugu katika imani, basi tumelala, tumechezea Ramadhani, lakini tujipindeni katika hili kumi la mwisho ili tupate faida ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi, kuliko miaka elfu, khairun min alfi shahr. Hakuna mwanadamu ambaye kwamba ataishi miaka 10,000 ama miaka 1000. Hakuna mwanadamu ambaye kwamba ataishi miaka hiyo, lakini angalau jaribu, hata kama utalala, lakini ile thuluthi ya usiku amka, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalau Lailatul Qadr ikipita impite hali ya kuwa wewe uko katika ibada, ima kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kukitaja, ima kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, ima kuleta adhkari mbalimbali, ima katika swala, kwa sababu malaika kama wale wakipita wakikupata katika swala, kwanza wanakuombea maisha mazuri fi dunia wal akhirah, pili wanakuombea maghfira, tatu wanakumiminia thawabu ambazo kwamba hazina hesabu. Kwa nini tusipatilize fursa kama hii, ndugu katika imani? Sisi twalala, twaingia mitandaoni, mtu utamuona yakesha usiku mzima, hakulala wala hakuswali, yuko mtandaoni tu, yeye na kupekua tu, hakuna kinachoangaliwa. Kwa ndugu katika imani, nasaha yangu ya leo, tujaribuni haya masiku yaliyobakia, tuacheni vitanda vyetu, tuacheni starehe ambazo kwamba tumezoea, tukimbilieni msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubarikie kuupata usiku wa cheo na atujalie katika usiku kama huo uwe ni sababu ya sisi kufutiwa madhambi yetu na iwe ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala sayyidina.